Msimamizi wa kata ya Burat Joseph Eskuku ametetea utendakazi wa gavana Abdi Guyo tangu wachukue usukani mwaka 2022. Akihutubia wanahabari baada ya kuhudhuria kikao cha jamii kilichofanyika katika wadi ya Ngaremara, Eskuku ameelezea kuwa gavana Guyo ametimiza ahadi na mkataba aliyoandikania na jamii ya Waturkana wakati wa kampeni za uchaguzi wa mwaka 2022, huku akimtaka gavana Guyo kutokubali kutishwa na mtu yeyote.
2022 tuliingia katika maktaba ya sisi Waturkana na Gavana Guyo. Na Gavana Guyo alituuliza mnataka nini? Tukamwambia kama nakumbuka tulikuwa Kisimani. Tunakuingia tu kwa kiti hivi kama gavana. Tunataka utupatie waziri mmoja, chief officer tatu, public service board moja, director moja na nurses sita. Nataka sasa msikize, mjue kama Guyo ni mtu mzuri ama ni mtu mbaya. Guyo alipoingia tu hivi na Lowassa. Kitu ya kwanza alitupatia chief officer wangapi? Wangapi? Isaya Puri, Tony Eduka na Barnabas Osnin. Amefanya ama hajafanya? Baada hiyo akatimiza ahadi yake, akapatia msichana hapa Ngaremara, Angelina Boto, Public Service Board. Amefanya ama hajafanya? Baada hiyo ahadi yake ya director akapatia Andrew Mola Ilere lokoke alote maan. Amefanya ama hajafanya? Baada hiyo akatupatia msichana wetu hapa advisor Josephine Aregai Kirion. Amefanya ama hajafanya? Juu ya hiyo nafasi sita kubwa akatupatia bonus order administrator ya Burat. Yeye ni mwanaume si mwanaume? Ametimiza maana hajatimiza? Baada ya kutimiza hiyo ahadi, Gavana Guyo alisema hivi, nitafanyia maendeleo both Burat na Ngaremara. Wacha niwaambie sasa. Alipoingia mwaka ya kwanza, Burat iko na visima ngapi? Iko na visima ngapi? Tangu ukoloni hatujaiona. Hiyo ni mtu anatujali ama hatujali? Anatujali ama hatujali jamani? Barabara ile ameunda Burat, barabara saba kutoka hapa Armet, Alamach, Lotiki, Kakili, Akadeli mpaka Elsa. Mwanaume mmoja amefanya majafanya. Haya, ukuja mpaka hapa Ngaremara. Ile barabara inaenda kwa nyuma ya Losu kwa mlango. Nani ameunda? Nani ameunda? Ukikaa kwa Losu kwa mlango hivi, mbele yake kuna dispensary ni ya nani? Pale Burat kwa nyumba ya Dadi, nyuma yake kuna kisima ya Guyo. Nani amejenga? Hiyo wanaume mtuambie, vita ya Guyo ni ya maendeleo ama ni ubinafsi? Ni ya maendeleo ama ubinafsi? Yaani mmekula Guyo mpaka kwa mfupa kwa miaka ngapi? Mmekula mpaka kwa mfupa, kila siku pesa, kila siku project, kila siku pesa. Leo hii after mmekula mmefika kwa mfupa, eti mnatuambia tutoka pamoja. Ole wenu, mnatoka peke yenu. Mtatoka peke? Hata kwa nyumba ya mama, baba kwa sana mama. Baada ya baba kuchokora mama, kuchokora mama, mama akasirike. Wewe akwambia sasa utoke. Utaacha mwana watoto yako, wewe unatafuta bibi mwingine, uanze familia yako. Tumeelewana hiyo? Nataka kuambia mtu anaitwa Losu, mtu anaitwa Dadi, mtu anaitwa Lowassa, bila kuogopa. Wanaume nyinyi na mabibi zenu ndio mtatoka kwa Guyo. Sisi wengine tuko wapi? Sisi tuko wapi? Tuko wapi? Miaka ngapi? Miaka ngapi? Nitarudia tena kwa taarifa ndio uelewe. Mtu anaitwa Losu, mtu anaitwa Dadi, mtu anaitwa Lowassa. Wanaume wangapi? Majamaa, tuko na nyinyi mondo kumondo. Sasa niwaambie. Wanaume, nataka kuambia nyinyi, sisi na Guyo tuko bamba tu bamba kwa Yesu arudi. Hawezi kuwa unakula kwa mfupa, ukishashiba alafu kuja kusema tuame, hatuami. Sisi tabaki tukula hiyo mfupa mpaka 2027. Wewe kama umeshiba nenda tafuta ingi. Ya pili, huwezi kuwa wewe unaweka maendeleo yako katika paka ya serikali. Alafu wakati unaambiwa hama unasema eti Waturkana tumepigwa. Sio sisi, ni campsite yako. Tumeelewana hiyo? Ni project yako. Nasikia hapo hujaregister, nasikia hapo hujalease, nasikia hujalipa KRA. Ukifukuza Waturkana tumepigwa, si sisi, ni wewe. Tumeelewana? Wakati alianza hapo, wakati alianza hapo, ameajiri mtu hata mmoja hapa? Wakati alianza hapo, aliita wazee akanunulia chai hapo? Nani amelala hapo? Nani amelala hapo? Nani amekula hapo? Majamaa, wewe jipange, toka kwa paka serikali, tafuta paka mahali ingine. Tumeelewana hiyo? Kwa hivyo mimi naomba nyinyi Kwamba support yenu wa Turkana, nataka kuona kwa mikono. Wangapi wanasema G4G kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Ya mwisho, Kayombo Tole. Hiyo ndo sauti ya Waturkana. Kila siku kuna watu watano, kila siku kuna watu watano wanasimama kwa media. Kila siku sisi Waturkana, kwani watu wote ni Wahindi? Hii watu hapa ni Ntorabo? Hii watu hapa ni Pokot? Si ni Turkana? Kila siku sisi Waturkana, sisi Waturkana. Hawa ni Sakuye? Hawa si ni Turkana? Hawa si ni Turkana, si ndio? Kwa hivyo wewe, sisi ndoa yetu na Sakuye ni permanent and pensionable.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.